Mabwana, kama ilivyozungumzwa, muda hatuna kwa kusema ukweli, na watu wote wanatazama kwamba tulipanga kwamba shughuli yetu imechelewa sana, 4, 4:15 tukiwa tumalisha, lakini inda dharurati tantafi al-ahkam. Hapa tuna kasida moja tu na mawaidha moja tu, baada ya hapo ni dua. Kasida hiyo wale Muharramia wamemkaribisha kaka yangu mwalimu wetu Sheikh Muharram Msiwani, na sisi na vijana wetu tuna kasida yetu ya kumkaribisha Sheikh wa mkoa Sheikh Waridi. Kasida hii mashairi haya yalisomwa pale kwako, na ili uite kasida kwanza zitimie beiti 7 kwa kanuni ya arudhi wenyewe, lakini mimi sisemi kwamba vipi, watu wa kanuni ya arudhi wanakuambia ili uite kasida zitimie beiti 7, na zangu zimetimia 7. Kanuni ya pili wanasema kama utaanza kumswalia Mtume haina shida, na mwisho malizia kwa Mtume. Lakini kama utasoma tu mashairi matupu hata zikitimia beti 7 utaita kasida, lakini haitii ile myangu myangu, unajua. Kwa hiyo na ndio maana hata siku tulianza aqbil bi sautika ya ibn al-hadi ya Umara fasautu minka shajani wa anta batasim. Kwa hiyo niwaombe sasa ndugu zangu, watoto wako Sheikh Waridi watasoma kasida, zina njia tatu, lakini kwa haraka. Tuna bayat, lakini pia tuna nahawandi ya kukugusa gusa wewe pamoja na mdogo wetu hapa huyu. Lakini tutakaa sana pale kwenye ajami kwa sababu ndio njia yako unayoipenda. Sijui kawambwa yantasibu yanitakawa. Haya ndugu zangu, hapa tumtapishe Sheikh Waridi kwa haraka haraka, dakika 10 tu. Kwa hiyo tuombe nani hiyo nyingine, tuombe maiki nyingine hii.